Bismillah.
Naam. Ahbabuna alkiram, ikhwatul iman wal ihsan, salamullahi alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alwahidil ahad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Wassalatu wassalamu ala khataman nabiyyin wa imamil mursalin Sayyidana wa Maulana Al-Mustafa Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, ashukuriwe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye kwa uwezo wake ametuwezesha kukutana, Mwenyezi Mungu ambaye ni mmoja wa pekee, hakuzaa wala hakuzaliwa na wala hana anayefanana naye hata mmoja. Ziada za rehma, sala na salamu vimwendee wa mwisho wa mitume, mwombezi wetu hiyo siku ya Kiyama, mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa kweli namshukuru Mungu pia kuona amenipa fursa hii kuwa hapa mbele yenu ili tufikishiane machache haya. Kama nilivyoombwa, nitajitahidi kwa muda huu ambayo tumepewa tuzungumzie, lakini nikuombeni au nikukumbusheni kwamba mazungumzo yetu tutazungumzia au unwani ya mazungumzo yetu tutazungumzia Uislamu katika nchi ya Burundi na mchakato wa mchango wa Waislamu katika nchi hii ya Burundi. Sisi ni kina nani? Tulikotoka ni wapi? Ili tuelewe tunakuelekea ni wapi. Maana mtu asiyejitambua hawezi kamwe kuelewa alikotoka, aliko na anakotakiwa kuelekea. Vijana wetu wamekosa dira na mwelekeo kwa sababu hawaoni mifano ya kuigwa, hawaoni wataanzia wapi, wamejiona hawawezi. Kumbe tunaweza zaidi. Ahadi ya Mungu ni ya kweli, haiwezi kusema uongo. Allah anasema subhanahu wa ta'ala, baada a'udhu billahi samil alim minash shaitani rajim, fa inna ardhina hadha, hakika hii ardhi hii, sanurithuha ibaduna salihin, tutairithisha waja wema. Ndugu zangu, inawezekana vipi Mwenyezi Mungu aseme sisi waja wema tunaomsujudia Mungu ndio tutarithishwa dunia hii, halafu leo tuonekane kumbe sisi Burundi hatufai, sisi ni wa kuangalia wengine tuwaigie? Hasha, ni kwa sababu sehemu fulani tumesahau kujiangalia. Leo tutachukua fursa ya kutizama sisi ni kina nani katika wakati uliopita, ili tujitambue hapa ni kina nani, leo tunatakiwa nini, ili tuone tunakokuelekea. Kutokana na muda ulivyokuwa mchache, inshallah taala nitazungumzia tu nukta mbili au sehemu mbili ya maisha ya Muislamu katika nchi hii ya Burundi. Tazungumzia sehemu ya kabla mzungu hajaja au mkoloni hajaja katika nchi hii ya Burundi, na pia nitazungumzia Muislamu katika zama za ukoloni. Mungu akitupa fursa kwa kipindi kingine tukikutana tukiwa hai, tutazungumzia na mchango au nafasi ya Waislamu baada ya uhuru. Wanasema jamii isiyokuwa na historia ni sawasawa na mti usiokuwa na mizizi. Hauwezi kamwe ukaishi mti huo. Na sisi tukiitupa historia yetu tutapotea vivyo hivyo. Nitatanguliza tu radhi, mniwe radhi kwamba sintochambua sana. Nitagusa zile harakati ambazo zilikuwa ni nyeti na muhimu, kwa sababu kipindi hichi ambacho nimekizungumza ni kipindi cha miaka mingi. Kumradhi. Lakini kuyaleta yaliyojiri katika kipindi cha mwaka mrefu, cha muda mrefu kwa wakati kama huu wa dakika 30, nadhani kwamba ni kuchambua tu yale yaliyojiri kwa ya msingi. Tuzungumze kwamba Uislamu katika nchi ya Burundi ulichangia mepi katika kipindi cha kabla ya ukoloni? Kwa hakika kipindi cha kabla ya ukoloni kilikuwa ni kipindi ambacho kimeandikwa na waandishi wengi. Wazungu wameandika sana katika historia ya Burundi, Warundi wameandika sana katika historia ya Burundi, na hata vijana wa Kiislamu wapo walioandika andika katika mambo ya Burundi. Lakini la kusikitisha ni kwamba haya ambayo tunataka kuzungumza mengi hayakuzungumzwa katika historia ya Burundi kwa sababu maalum: kuuzima Uislamu, kuzima harakati na ukubwa wa mambo yaliyotendeka, ili isijulikani ni nani aliyofanya nini, ili akaja kuonekana ubora wake ni wa kiasi gani katika nchi hii. Kwa hiyo katika harakati za yaliyotendeka katika jamii, katika nchi hii, yaliyotendwa na Waislamu, tutakwenda hatua zetu, tunakwenda kwa mfano kwenye mada hii tutazungumzia kwanza walichangia nini kiuchumi Waislamu katika zama hizo, walichangia nini kijamii, muamala kijamii, walichangia nini Waislamu katika zama hizo. Tutakwenda katika zama hizo kisiasa, Waislamu walichangia nini. Nikianzia kwenye harakati za Waislamu katika kipindi hicho za kijamii, nadhani pana mengi tutayasikia, tutashtuka, kwa sababu nimesema hayakuzoeleka kusemeka. Waislamu sisi, nizungumze kitu kwanza, Waislamu na Waswahili, yani wakisema Waswahili Burundi, kwa mtazamo wa Burundi wamesemwa Waislamu, na Waislamu wakisemwa kwa mtazamo wa Burundi wamesemwa Waislamu. Lakini jambo hili si hakika. Leo mniwe radhi na mimi niende kwa nitambae kwa mtazamo tu huo, ili nitumie sana neno la Waislamu kulikoni kutumia sana neno la Waswahili. Katika mchango wa Waislamu katika nchi ya Burundi, zama ambazo mkoloni alikuwa hajakanyagisha unyayo wake katika nchi hii ya Burundi, kulikuwa kuuleta Uislamu katika nchi hii ya Burundi, ambayo ni dini inayomwamini Mwenyezi Mungu mmoja, na dini ambayo inawakusanya watu katika umoja na amani, na dini ambayo inamfanya mwanadamu awe mpole na mnyenyekevu. Burundi zilikuwepo dini zilizokuwa za kiasili, zilizokuwa zikimwamini Mwenyezi Mungu mmoja, lakini kupitia njia za kupitia kwa watu wanaonekana wanaokuwa kama wawakilishi mbele ya Mungu. Katika mila ya Kirundi, Warundi walikuwa wanaamini, mila ya Kirundi Burundi tulikuwa tunaamini kama Mungu ni mmoja aliyekuwa mbinguni, Imana Rugira, un Dieu supreme, alikuwa anaaminika katika mila na desturi za Burundi. Lakini kulikuwa mipito ile ya kumfikia Mungu, palikuwa kama vile kawaida au kanuni za kupita kwa Kiranga Kirumweru, ambaye alikuwa ni mwakilishi wa nchi ya Burundi na Mwenyezi Mungu, kupitia Kiranga ambaye divinite ya Mungu alikuwa anaweza ilikuwa inaweza kujiincarne kwa mfalme ambao, yani niseme kama ule utukufu wa Mungu ulikuwa unaweza kujimanifestia au kupitia katika utawala kwa mfalme. Sijui nimeeleweka. Kiranga alikuwa ni mwakilishi wa watu wa Warundi, yani kama vile mtume vile wasila, tutampita eko ili tumfikie Mungu. Lakini Mungu anapoleta uwezo wake ili Burundi iwe na amani, itulie, ielekee vizuri, basi alikuwa anapitisha kwa baraka za Kiranga kwa mfalme. Ndio maana mfalme Burundi hakuwa tu kiongozi, lakini pia alikuwa anapewa heshima kama vile tunuku, kama vile zawadi Mungu anaipa nchi ya Burundi ili iweze kuwa salama na iweze kuendelea. Lakini sasa Uislamu ulipokuja, ulikuja na mtazamo wa imani iliyokuwa kinyume na hii.
Kwamba hapana, Mwenyezi Mungu ni mmoja na ukitaka kumwelekea nenda moja kwa moja kwa Allah. Kwa hiyo yani tunasema sisi Waislamu kwamba Burundi ilifaidika, yani katika vitu adhim vikubwa vilivyoletwa au vilivyo ndani ya nchi ya Burundi kama mchango wa Waislamu katika nchi hii ni Uislamu. Jambo la pili, Waislamu ambao jamii yao ni ya Kiswahili wameleta faida au wameleta mchango wa maendeleo na ujenzi wa taifa katika kukileta pia lugha ya Kiswahili, kuizaa lugha ya Kiswahili kupitia watu wa asili ya kando kando mwa ziwa Tanganyika ambao walikuwa na uwiano na watu wa hii region ya Grand Lac. Mchanganyiko wa wageni ukazaa lugha ambayo inajitosha ya Kibantu, ambayo inajitosha, ambayo ni ya Kiswahili. Hiki Kiswahili tutakuja kuona huku mbele kwamba leo Kiswahili kimekuwa ni hadhi na heshima ya nchi ya Burundi, kikafikia mpaka kukubalika kitaifa, kinchi, kwamba ndiyo lugha ya mawasiliano ya Burundi katika East African Community, maana yake katika uhusiano na nchi za East Africa. Kama leo Burundi imekichukua hiki na inakitumia, ni sisi ndiyo wenye nacho, tulikuja hakikutoka mlimani, la hasha wakala, ni cha hapa hicho. Na kweli nchi inajua kama hapa ni nafasi yake na hawa ni watu wake na hiki Kiswahili ni lugha yake, imekubali na inakitumia kama lugha ya nchi katika kutuingiza na kutufanya tuweze kuendeleza nchi kupitia East African Community. Hichi ni vitu ambavyo ni adhimu, lazima tuwafunze watoto. Hatuwezi kutegemea tuwapate watoto wataopenda nchi. Ndugu zangu Waislamu, hubbul watani minal iman, mapenzi ya nchi ni miongoni mwa imani. Tusidhani kwamba Uislamu kama hatuwafunzi watoto wetu kuipenda nchi yao kwamba tutakuwa tunawatengenezea imani iliyokuwa thabiti. Hasha. Imani utaipratike pale ulipo. Kwa hiyo ni wajibu kwetu kuwafunza watoto haya mambo ili waelewe kumbe sisi tuko watu ambao tuko watu tunaweza, mchango wetu ni wa muhimu, sisi ni chumvi katika hii nchi ya Burundi, tukikosekana chakula kinapoteza ladha. Jambo la pili, maisha ya kijamii, la vie en communauté. Burundi aslan watu wa mlimani walikuwa wakiishi katika mazingira haya, walikuwa wanaita voisinage éparpillé. Baba anaishi hapa, akimsohora mwanae ana shamba kama mita 50 au mita au kilomita 1, ana mashamba kule, anamsohora kijana wake, anampelekea kule, anampa mashamba kule, ataishi kule. Waislamu sisi ndio tumeleta maisha ya kuishi kijamii na ujirani wa bega kwa bega. Na haya tumeyatoa wapi? Tumeyatoa katika Uislamu, kwa sababu historia ya Uislamu inatuonyesha kwamba Waislamu walikuwa wakiishi jirani kwa karibu karibu. Na ndio maana sallallahu alaihi wasallam anatuambia man kana yu'minu billahi wa rasulihi falyukrimu jarahu, usili jirani yako hajala. Na Mtume akafasiri jirani kwa aina mbili. Kuna jirani wa karibu mnayoishi nyumba ua mmoja, na kuna jirani wa mbali. Wakazungumza wafasiri kwamba nyumba 40 kusoto, nyumba 40 kulia, nyumba 40 mbele, nyumba 40 nyuma. Hawa wote ni majirani zako. Hili ni jambo ambalo limeleta watu waishi en communauté na watu waweze kuendelea na kuendelezana. Aliyekuwa akifuma shuka jirani yake kaipenda, atainunua, biashara imekuja. Mapenzi, aliyekuwa amelima mpunga anampa mchele jirani yake, jirani yake akivuna maharagwe anampa maharagwe. Huyu ndio ulikuwa uwiano na muungano na mshikamano. Kwa hiyo jambo lingine ambalo ni sisi Waislamu tulimekuwa waanzilishi kulifanya au kulileta katika nchi ya Burundi ni maisha ya kuishi katika majumba ambayo yanaitwa semi en dur. Maana yake ni majumba ambayo yako imara, kwa sababu Burundi kote watu walikuwa wanaishi katika majumba ya kujengwa kwa miti na nyasi. Waislamu ndio wamekuwa wa kwanza katika nchi ya Burundi kuleta mjengo wa majumba ya kujengwa kwa miti na tope, ambao mjengo huo uliendelezwa ukaletwa mjengo wa matofali ya tope. Lakini sehemu zote tukisema kuna tofauti, Waswahili walikuwa ni watu wa asili ya hili tambarare la Imbo, kuanzia Cibitoke cha Rugombo kutambaa mpaka Bujumbura, kutambaa mpaka sehemu ya Bubanza, kutambaa mpaka Bujumbura, kwenda hadi Rumonge, kuvuka hadi Makam na Nyanza, kwenda hadi Makamba. Sehemu hii ilikuwa ni sehemu ya Waswahili, na wao walikuwa na huyo utaratibu na hayo maisha. Hayakuishia hapa, kila walichokuwa nacho cha muhimu walikipana, walikisambaza kwa ndugu zao ndugu zetu Warundi ambao wanaishi mlimani. Kwa hiyo haya ni machache katika yale ambayo sisi Waislamu tumekuwa waasisi au tumeleta au tumefanya katika nchi hii ya Burundi, ambayo yanahitaji kupigwa shangwe. Ndiyo imekuwa kama fondation base au msingi wa mengine yote kusimama imara. Kama leo kuna majumba ya etaje, mwanzo wake ulikuwa ni huo. Kwa nini siwi ni fahari na tuambie watoto wetu kwamba hili ni jivunio la kujivunia? Naam. Mchango mwingine ulikuwa ni mchango wa kiuchumi. Burundi hii katika zama hizo za kabla mkoloni hajaja, watu waliokuwa wanaendesha biashara walikuwa ni Waswahili, walikuwa ni Waislamu. Huko yani walikuwa wakifanyaje? Biashara hiyo ilikuwa vipi? Biashara hiyo ilikuwa katika kitu walikuwa wanaita plaque tournante ya commerce triangulaire ya hizi nchi tatu. Burundi kipindi hicho ilikuwa bado inaitwa Rwanda Urundi, na nchi ya Tanzania ambayo tunaijua leo ilikuwa inaitwa Tanganyika Territory. Tanganyika ilikuwa inaitwa Tanganyika kipindi hicho, Tanganyika, na nchi ya DRC, RDC ya Congo ilikuwa inaitwa Congo kipindi hicho. Kwa hiyo wazee wa hapa walikuwa wakifanya mzunguko wa biashara kupitia huyu mtandao. Na huyu mtandao kwa Burundi ulikuwa unatokea sehemu palipokuwa pakiitwa Uzige. Uzige ni wapi? Uzige ndio baadaye ilikuja kugeuka jina ikaitwa Usumbura, ikawa kama mji mkuu wa Rwanda Urundi, na baadaye ikageuka jina ikawa Bujumbura, ambaye tunaijua leo ni capital economic. Kwa maana hiyo kipindi hicho Uzige kupitia watu wazee walikuwa angali wanaishi Kabondo, waliweza kufanya biashara na nchi ya Tanganyika kupitia Ujiji. Ujiji sehemu gani? Kigoma. Na kupitia nchi ya Kongo, Uvira. Hizi sehemu walikuwa wakibadilishana biashara. Wazee walifanya biashara hiyo, na biashara hiyo ilikuwa ikifanyika na habari hizi. Na kwa upande wa Burundi, Burundi na Rwanda walikuwa wakibadilishana biashara. Yaani Waswahili wa hapa walikuwa wakipeleka biashara zao Rwanda kupitia mtandao gani? Kupitia channel gani? Walikuwa wakipita Cibitoke cha Rugombo, wanaingilia Bugarama, ndipo walipokuwa wakiingizia biashara. Na haya yaliwafanya wakawa watu ambao walikuwa wamestaarabika kipindi hicho, na walikuwa ni watu ambao wanajiweza kiuwezo ili kuweza kupata utulivu wa kufanya ibada zao salama usalimina. Na mchakato wa pili au kitu gani au jambo la pili ambalo walikuwa mchango wetu tulioleta katika mchango mwingine wa kisiasa katika kipindi hicho. Mchango wa kisiasa katika kipindi hicho, ndugu zangu, ulikuwa unatokana na ule mthali unaosema katika Katika lugha ya Kirundi, umwami ntiyabona ikiyaga, yani mfalme alikuwa hawezi kuona bahari. Hii ilikuwa ni mite tu, ilikuwa ni neno la kuzungumzwa. Lakini kwa nini neno hili lilikuwepo na lilikuwa na nguvu? Kwa maana kwa hakika Warundi wote tulikubali hivyo kwa sababu hatukumuona mfalme anakuja na neno hili lilikuwepo. Maana lingeweza kutokea tukamuona anakuja, tungesema kwamba huyo mugani sio la kweli hilo. Lakini kwa nini mfalme hii ilikuwa ni Burundi na asiji? Sababu zipo, ni mbili kubwa, lakini hapa kwa muda nitazungumzia sababu moja. Sababu moja ilikuwa ni hii. Waswahili katika hili eneo walikuwa na organisation ya utawala yao iliyokuwa imekamilika, iko vizuri, ambayo ilikuwa na muungano moja kwa moja na utawala wenye ulikuwa Tanganyika na utawala uliokuwa Zanzibar, manake Kilwa, Malindi ni visiwa hivyo. Kwa zama hizo ndio vilikuwa vikubwa ambavyo vilikuwa vitovu vya Uislamu. Na watoto walikuwa wakisoma madrasa, wakifika kwenye level ambayo Burundi hatuna zaidi ya hapo, walikuwa wakipewa barua ili waende kuendelea huko. Na barua hili aliyokuwa anaiandika alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ni sharifu wa hapa Burundi kipindi hicho, akiandika barua, ukifika kule unapokelewa vizuri na unasoma. Na wapo mashehe wengi wamesoma nje ya Burundi kupitia tu nyaraka kama hizo. Ule uongozi uliokuwepo ulikuwa unaasure, maana yake ulikuwa umetengeneza mazingira mazuri katika sehemu hii ya uhusiano na uwiano, mazingira mazuri ya usalama, mazingira mazuri ya usafi, mpaka mfalme akawa anaona hakuna haja ya kuwasimamia watu ambao wamejisimamia, wako vizuri. Hii ni sababu moja kubwa. Kwa maana hiyo ilikuwa mfalme hana haja ya kuja kuverifie kama una hakika kwamba wale watafanya kazi vikamilifu na vizuri, hauna haja ya kuja kumsimamia mtu ili aifanye vizuri zaidi kazi anayofanya vizuri. Mwenyezi Mungu alitutumia mitume, lakini hakuja duniani awasimamie aone wanafanya kazi vipi, kwa sababu alikuwa na uhakika watafanya kazi vizuri. Kwa nini? Wameandaliwa, walitengenezwa kuanzia muutoto mpaka walipofikia kupewa ujumbe. Mungu akawapa liberte na uhuru wa kufikisha ujumbe, kwa sababu Mungu alikuwa anajua kwamba hawatafanya vibaya. Lakini hilo halikukataza Mwenyezi Mungu kujua kwamba wanakwenda vipi na kuwapa tahadhari wasije wakajikute wamekwenda kinyume. Na mfalme ni hivyo hivyo. Haikuwa na maana kuwa alikuwa kule hakuwa na taarifa kamili, alikuwa nazo, kwa sababu kulikuwa mabadilishano ya fikra, mabadilishano ya zawadi, mpaka wazee wa Kiswahili, wazee wa Kiislamu wengi wao miongoni mwao walioa katika wanawake wa familia za kifalme kwa kukuza huyo undugu na huyo umoja. Na mfalme alikuwa akifuatilia harakati za hapa na hapa kwenye tambarare kunaendelea vipi. Kwa kweli labda niishie hapo, nisizungumzi sana kwa sababu kipindi hiki ambacho nataka kuzungumzia pia ni kipindi ambacho kilikuwa muhimu sana, na mtaniwea radhi, kuna baadhi ya mambo nitalazimika kuyatia kando kidogo ili nizungumzie yale ambayo yatakuwa ni muhimu sana. Wacha nizungumzie sasa kipindi ambacho ni mchakato wa uhuru umevuma ulimwenguni. Wakoloni wamekuja, tumeishi nao, tumejitahidi sisi Waswahili, kwa sababu wakoloni wote walitukuta sisi Waswahili tuko vizuri, yani Waislamu Burundi tuko vizuri, tuko jamii ambayo ina imani, tuko jamii ambayo imesoma. Wazee walikuwa wanajua kusoma na kuandika. Kiswahili hiki walikuwa wanakiandika kwa lugha, kwa herufi za Kiarabu. Walimkuta Mswahili ni mstaarabu, ni mtu ambaye anaujua utu. Wakaona hakuna mtu mwingine wa kutumika naye. Walianza kabisa kutumika na Waswahili, na Wajerumani walipoingia palikuwa tatizo, wataongea vipi na ufalme wa Burundi. Sisi Waislamu ndio tulikuwa wa kwanza kuwa wa interpret wa kuunganisha nchi ya Burundi na Wajerumani walipofika. Maana Waswahili baada ya miaka ya 1800 Wanani Vasco da Gama alipo envahir, alipoteka miji ya Kiislamu na kuisambua hivyo visiwa nilivyovitaja vya Malindi, Kilwa, yani katika sehemu za Tanzania, nani kisiwani, sehemu za Msumbiji ambaye ni Mozambiki ya leo, sehemu za Kenya, waliteka sehemu hizo na kusambua Uislamu, kubomoa zile athari zote ambazo zinaweza kuacha kuonekana kwamba hapa palikuwa civilization ya Uislamu. Kwa sababu gani? Afrika Uislamu ulikuja mapema sana, kama tangu zama za Nabiullahi Yusuf, Uislamu huko Afrika mpaka Firauni wa zama zile za wakati wa Yusufu akaislimu akawa Muislamu. Ahlan wa sahlan. Na sio hapo, Mtume Muhammad SAW alaihi akafanya expedition karibu tatu. Mtume Muhammad SAW alaihi hai ametuma maswahaba zake waje Afrika. Wakati alipokuwa amekabwa, akaangalia tunalazimika kutoka kidogo, tutaenda wapi? Alichukua delegation ya kwanza akampa mdogo wake na Ali bin Abi Talib, alikuwa anaitwa Jafar, akampa delegation akamtuma wapi? Habeshi, Ethiopia. Ethiopia ni Afrika, ni East Africa. Ethiopia umeshakuja kwenye zile nchi zenye ziko kwenye yani ukanda wa maji makuu. Uislamu ulifika hapo, na historia mnaijua Waislamu vile kundi la watu wa Abu Sufyan walitaka kuwaomba wale watu, na ule mfalme alikuwa ni Katolika wa Orthodox, alikuwa ni Orthodox, aliwaambia hawa siwezi kuwakupa hawa, afadhali biashara zetu zife, maana hawa imani yao, walipowasomea ile sura tu Maryam, wasema hawa imani yetu na yangu bana imeshikana, sio hiyo yenu ya kuabudu masanamu, siwezi kuwawapa hawa watu, hawa ni wangu, hawa ni ndugu zangu, mko huru kuishi hapa mtakavyo mpaka siku mtapenda mtaondoka. Uislamu uliweka mizizi katika zama hizo. Kwa hiyo katika kipindi hicho sasa cha ukoloni, wazungu walipokuja wao tuliwasaidia sisi Waswahili tulikuwa wa interpret. Baada ya wazee wenye walikuwa hapa walikuwa wakifanya biashara na hivyo visiwa, wale wa Portugal, maana Vasco da Gama alikuwa ni mtu wa kutoka Portugal. Wale wa Portugal walikuwa wanaishi pale, baada ya kujisumetri Waislamu wakakubali kushindwa, pana wazee walikuwa wanaendelea kufanya biashara kule, walimetrize Kiportugal, walikuwa wanajua Kiswahili, lugha ambayo inazungumzwa hayo maeneo, walikuwa na maîtrise ya Kiarabu na wakawa na maîtrise pia ya Kiportugal. Wajerumani walipokuja wataongea vipi na watu wa asili ya hapa? Walipokuwepo watu walikuwa wanajua lugha hizo, maana Wajerumani walipotaka kuja huku, Waportugal walikutwa walishawafahamisha kwamba watu wa huku wanaongea lugha inaitwa Kiswahili. Kama hamjui Kiswahili mnatakiwa mje na watu wanajua kuongea. Maana yake walikuja na watu wako na notion ndogo za Kiarabu na wako na notion za Kiportugal Mwajerumani. Wakawa wanawasiliana na Waswahili ambao walisaidia mchakato huo mpaka kwenye kufikia kwenye mikataba ile Traité de Kiganda. Lakini haya bahati mbaya hatutayapewa, hatuyaambiwi hata kwenye shuleni, lakini Traité de Kiganda tunaisomeshwa kwamba mfalme, c'était l'époque de Mwezi Gisabo. Mwezi Gisabo alifanya makubaliano na Wajerumani, wakafanya mkataba, wakaishi salama. Lakini nani aliyesaidia mkataba huo ufanyike wakati Mwezi Gisabo alikuwa hajui lugha ya kigeni? Ni sisi, lakini wametuweka pembeni, wamevuta kabisa. Donc cette histoire très merveilleuse a été jetée donc aux mouches, a été jetée dans les oubliettes. Kwa nini? Kwa sababu tujione kwamba hatufai na tujidhalilishe, tujidharau, na hivyo tumekuwa watu wenye tumekuwa wadhalili kweli. Hili nataka kubadilika. Nasema hivi nikiweka kweli na kweli mnayoizungumza iwe kweli. Nyie ndio kina mama, malezi yako mikononi mwenu. Mnatakiwa haya tuyafunze na kuyafunda kwa watoto wetu. Wandugu zetu, mtoto anakuwa anasema mimi nataka kuwa piloti kwa sababu anamuonaga baba au mjomba anaenda kutembeza ndege. Mimi nataka kuwa mganga kwa sababu tantine ni docteur ku Prince Regent quelque part. L'exemple à suivre, qui ne sait pas où il va n'arrivera jamais. Asiyejua anakokwenda atafika si lini, atafika wapi? Kwa hiyo yapo mengi tu ndugu zangu ambayo tulichangia. Pia la pili ni Kwenye ulingo wa elimu, kipindi hicho katika zama za ukoloni, elimu, mkoloni Mbeleji alipofikia kuchukua utawala, akachukua habari nzima ya elimu akaiweka mikononi mwa kanisa Katolika. Zikaanza siasa, kama haukukubali kuingizwa katika dini ya Kikristu ukabatizwa, haupati nafasi ya kwenda kusoma. Samahani, image yangu.
Hamna shida.
Haupati nafasi ya kwenda kusoma. Hivyo wazee wakasema, wa maana mtu aliyekuwa mstaarabu, aliyestaarabika, hawezi kukubali umnyang'anye ustaarabu wake kwa kumkabidhi jambo ambalo kwake yeye anaona kama si ustaarabu kamili. Wazee wakasema haiwezekani, hatuwezi kuwatoa watoto wetu wakawe Wakristu, maana wazee Ukristu walikuwa wanaujua kabla haujaingia, kwa sababu Uislamu ulikuwa unauzungumzia sana Ukristu na Uyahudi. Wao walipata habari za Ukristu hapo kabla hawajauona. Wakasema sisi imani yetu hatuwezi kuiuza kwa huko, watoto njooni mtasomea hapa nyumbani. Watoto walisoma nyumbani kwenye madrasa, na hapo mwaka wa 1902 Rumonge tu ilikuwa na madrasa mawili. Ilikuwa imeshakuwa na madrasa mawili tena yenye kutengeneza mashehe na waimamu safi. Hapa kuna kitu muhimu ambayo, kuna pointi muhimu ambayo ningependa nizungumze kuhusu haya masuala ya elimu ya hao wazee na hii elimu ambayo tuko nayo sisi. Kwa nini mnaona leo tuko na elimu za madoktora, za malisansi, za mametrize, alafu watu wanashomea nyumbani wanasema tunasubiri kazi? Mnadhani ni kwa nini? Mfumo unaotengenezwa wa elimu ni wa kutufanya sisi tuwe watendaji kazi wazuri, watumishi wazuri, lakini sio mfumo unaotufunza kuishi. On nous apprend le savoir-faire, le savoir-faire faire. Najua kutekeleza hili, kulifanya hili, na naweza kumsimamia huyu akalifanya hili kwa uzuri. Lakini le savoir vivre, mes chers frères et sœurs, ndugu zangu, dada zangu, kaka zangu, le savoir vivre, kumfunza mtu maisha ni kitu ambacho ni kigumu, hautokipata shuleni. Lakini nakwambieni, elimu waliokuwa wakiitoa wazee kipindi hicho ilikuwa ni elimu ambayo ilikuwa inayaunganisha yote mawili, na ndio maana mzazi alikuwa anamchukua mtoto anampeleka kwa shekhe, anamuacha. Huyu tabia zake zinajulikana, zimesimama sawasawa, huyu maadili yake yako sawasawa, na huyu katika maisha ni mtu ambaye anajua kuamka baada ya alfajiri kwamba hakuna kulala. Anatoka. Vijana wote kama mko 40 mwanafunzi wake mnakwenda naye. Leo sisi vijana ndio ukija baada wanaita tunaita kailula, baada ya swala alfajiri na baada ya swala la asiri. La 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 la. Watu wote wako wanakoroma. Wakina mama bibi zetu baada ya alfajiri wanafagia barabarani. Wameshamaliza uani, barazani, chumbani, wanakwenda barabarani. Leo mabinti wako wapi kina mama wa kufagia barabarani? Mpaka samedi siku ya Bikogwa Rusangi. Naam. Ilipofika, acha tuende basi kwenye harakati nyingine ambazo zilikuwa ni harakati za kielimu. Harakati za kielimu katika kipindi hicho kilikuwa ni kigumu. Maana hizi harakati za elimu ambazo tumesema wazee wakawapeleka watoto nyumbani, lakini waliona kwamba haitoshi kufanya tu shule za nyumbani. Wakajiuliza, maana wazee walikuwa waerevu sana, wakajiuliza, aje sisi ndo tuna mashamba, sisi ndo tuna vipe vya kuroa baharini, ziwani, sisi ndo tuna biashara, tunatoa yani ushuru kila siku, alafu pesa tunayoitoa ya ushuru inakwenda kuendeleza elimu. Maana yale masomo pia yalikuwa ni yamepewa kanisa, lakini subvention ya eta ya nchi ilikuwa wanapelekewa wao. Sisi hatusomeshi watoto wetu, watoto wanufaiki, na sisi ndio wanatoa hizo pesa za mataksi nyingi. Inabidi tutengeneze mfumo tuboreshe haya masomo yetu. Hapo pakaja mchakato wa pili ambao ni mchango wa Waislamu katika nchi ya Burundi wa mashirika. Mashirika, maasociation yakatakiwa kuzaliwa ili kwa pamoja tutafute solution zenye ziko durable za kielimu. Wazee wakaanza kukusanyika. Hapo ilikuwa ni mwaka wa 1000, vugu vugu hilo lilianza mwaka wa 1940. Lakini ilipofika mwaka wa 1944 wazee wakaanzisha Shirika linaitwa Jumuiyatul Islam. Nafikiri mnapaona barabara ya 8 pale namba 030 pale tunapaitaga kujumuia. Watu ambao wametembea mji wa Gitega wanapajua barabara ya 3 kule chini kuna sehemu panaitwa barabara ya pili kule chini kuna sehemu panaitwa kujumuia. Jumuiya hizi zilizaliwa kupitia shirika hili lililoanza mwaka 1944, na shirika hili lilisajiliwa rasmi kabisa serikalini, likajenga masomo, likanunua, wazee wakajitolea viwanja na pesa zikatoka, wakajenga masomo, yakawekwa programu. Sasa wakaletwa watu kutoka sehemu nchi zingine, manake kutoka Kongo na wengine kutoka Tanzania kuja kusomesha visomo vingine. Kule wanasoma lugha za kigeni, tutaleta watu watasomesha Kifaransa na Kiingereza kwenye madrasa zetu. Walileta wazee wakaorganize, ikawa ni masomo mazuri tena ya mfano, na watoto wakapata zile elimu tulizozisema zilizochanganyika ambazo sisi tumekosa wakazipata kwa wakati huo. Na ndio maana walikuwa ni watu ambao wamesimama wakaona kwamba baada ya kuwa vizuri hivyo, wacha tusimamie hichi kiboko cha mkoloni, la tutazame namna gani tutapumzika nacho tuking'oe. Walipotengeneza mazingira ya kuking'oa, hali ilikuwa nzito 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 nzito, zaidi ya nzito. Wazee wakakusanya, walikuwa wakitoka sana, wanakwenda Tanzania, wanakwenda Kongo, wanapata habari kwamba hivi sasa ulimwengu umeleta vuguvugu limetanda, lazima tuombe mzungu aondoke. Hivyo wazee walipokuja wakaanza mchakato mwaka wa 1954. Mchakato huo ukaanzishwa nchini Burundi mwaka wa 1959. Chama cha kwanza cha kisiasa kikasajiliwa na mkoloni. Hapo ilikuwa tarehe 28 mwezi wa 7 mwaka wa 1959, chama cha UNARU kikasajiliwa rasmi. Chama cha UNARU kilikuwa na maana gani? Kilikuwa maana yake UNARU ni Union Nationale du Rwanda Urundi, umoja wa kitaifa wa watu wa Rwanda na Urundi. Maana kipindi hicho nchi zote mbili hizi zilikuwa bado zimeungana, zilikuwa ni nchi moja. Kwa hiyo wazee wakakutana katika chama hicho, wakakisajilisha, wakaanza mchakato wa kusema mkoloni aondoke. Tatizo lilikuja lilikuwa ni lipi? Tatizo lilikuwa ni hili. Burundi kulikuwa vyama takriban karibu 9, na palikuwa pia chama cha Kikristu cha kanisa kilikuwa kinaitwa PDC. Chama hicho na vyama vingine vyote vinane vilikuwa na woga na wazungu, vilikuwa vinaona hawa ni watu wa ajabu, hawawezi kushindwa. Kwa hiyo tuwaombe basi watuambie wataondoka lini. Wenyewe wakasema progressivement mpaka les années 80. Wakasema hatuna tatizo, lakini mtayarishe kuondoka. Chama pekee Burundi kilichosema no, ondokeni. Mlivyokwisha kufanya alhamdulillah tunashukuru, lakini ondokeni. Ilikuwa ni chama pekee, ilikuwa ni UNARU. Ambapo baadaye baada ya UNARU kuonekana kwamba UNARU haiwezi kuendelea, inapambana, baada ya michakati hapa pembeni kwenda inasonga mbele, wazee walikuwa wakijitahidi kupambana kadri wawezavyo. Walifanya mambo mengi ambayo muda hauturuhusu, lakini tuseme kwamba harakati hizi zilipelekea wazee kuweza kusimama kidete na kufanya mpaka Umoja wa Mataifa uchukue maamuzi. Namna gani? Mchakato huo ulipokuwa ukiendelea, wazungu waliona, manake mwana wa mfalme aliweza UNARU iko inafanya hizo kazi. Mwana wa mfalme alipomaliza masomo yake Belgiki, anakuja Burundi. Alipofika Burundi, alitaka na yeye sasa afanye agombee uhuru wa Burundi.
Akakreye chama kilikuwa kinaitwa UNAP, Union Nationale Progressiste. Hichi chama nadhani watu kukisikia itakuwa ni nadra. Kwa nini hichi chama hakikusikika na hakikujulikana sana, ambacho ndio chama cha kwanza cha kisiasa cha mwana wa mfalme Prince Louis Rwagasore aliweza kuanzisha Burundi ili aweze kutafuta uhuru? Chama hiki hakikuweza kujulikana. Kwa nini? Kwa sababu Rwagasore aliweza kuzungumza, Waswahili walimuita Rwagasore ili aje awasaidie mchakato wa kupambania uhuru katika UNARU. Ipo barua zipo, mwenye watataka tunaweza tukawaonesha hata makopi au tukawapa makopi. Barua Rwagasore anawaandikia Waswahili, anawaonesha sababu ambazo zinamziwia yeye kuweza kujiunga na UNARU, kwa sababu ana chama kingine hawezi kupenda pawe confusion, hichi cha UNAP ambacho chama hicho anategemea kama ndo anataka na yeye apambanie kusema aweze kupata uhuru wa nchi ya Burundi. Lakini sasa hapa mbele ya safari matatizo yakaja ngambo mbili. UNAPE ikajikuta bila changamoto ya Waswahili hauwezi kufika unapotaka kwenda. Wakati mwana wa mfalme Rwagasore alikuwa na nguvu kwa sababu ni mtoto wa mfalme, alikuwa na heshima nchini Burundi, lakini akajikuta amepata shida kubwa ya nini? Ya kukosa chumvi au changamoto ya Waswahili, kukosa sapoti ya Waswahili au ya Waislamu. Chama hicho kikawa condamné obligé kufeli, kufa. UNARU nayo inakwenda ikafika mahali ikajikuta inagonga mwamba, kwa sababu harakati vile zinavyokwenda, Rwanda na Burundi haviwezi kugombania uhuru kwa vyote kwa pamoja. Kila nchi inatakiwa ipambanie uhuru kivyake. UNARU ni Rwanda Urundi, haiwezekani, inabidi muwe na chama cha Burundi na Rwanda wawe na chama chao. Kwa maana hiyo Waswahili wakajikuta na wenyewe wamekwama, wanatakiwa wafanye kitu kipya. Hapa ndipo kwa kuwa Rwagasore kuna mambo ambayo alikuwa anashiriki na Waislamu mengi. Kwa mfano, watu wa kwanza kucreate Burundi Cooperative walikuwa ni Waislamu kwa kushirikiana na mwana wa mfalme ambaye ilikuwa inaitwa CCB, maana yake Coopérative des Commerçants Burundais. Ilianzishwa na Waswahili ambao walikuwa wakishirikiana na mwana wa mfalme Rwagasore. Kipindi hicho ilikuwa ni mwaka wa 1957. Na haya majina hapa ndio ya watu ambao ni waanzilishi, waasisi wa hiyo nani, wa hiyo cooperative. Alikuwemo Mzee Sudi Bizirahiga, palikuwa Mzee Salum Bichuka, palikuwa Mzee Kiungiza, palikuwa Idi Buhanga, palikuwa Selemani Hussein Masudi, palikuwa Mahobge Didas, na palikuwa Selemani Gahinga na Amini Selemani. Hawa ndio wazee waliotengeneza hii cooperative, na hii cooperative ilikuwa na inafanya mambo makubwa na ilikuwa na uwezo mkubwa. Kwa hiyo Rwagasore akarudi sasa kwa ile cooperative, akaongea na Waislamu kuambia, bana, mimi huku nimekwama na nyie mmekwama, tujikwamue. Ndio ikazaliwa harakati ya UPRONA. UPRONA iliyokuja kupigania uhuru mpaka mwaka wa 1000, yani tarehe 1 mwezi wa 7 1962 Burundi ikapata uhuru. Naam. Na kuombeni radhi niweze kuishia hapa. Najua kwamba tuna mengi ya kuambizana na mchango wetu katika nchi ya Burundi ni mkubwa, hauna kifani. Na haya haipashi kuwa ni hadithi zinapaswa kusaulikwa na kuweka pembeni. Inatakiwa yawe ni mambo ambayo mama zetu, dada zetu, baba zetu tunayajua vizuri, ili tuwafunze watoto zetu kwamba sisi ni watu ambao nchi hii, maanake ni Warundi ambao ndani ya nchi hii tumetoa mchango mkubwa, na mafunzo haya wapewe watoto na wajukuu na wajukuuza. Namalizia nikisema kizazi chetu cha leo ambacho sisi tumo ndani yake, tunatakiwa tufanye mambo makubwa ndani ya nchi zaidi ya haya yaliyofanywa na baba zetu na babu zetu, kwa sababu nchi ya Burundi pia na yao imetupa mambo makubwa, imetuzaa, imetulea, imetukuza.
Tunatakiwa tuitumikie. Namalizia maneno ya Mungu, anasema hayo, la hasha, kabla ya kumalizia maneno ya Mungu nasema, naanza na maneno ya watu ambao ni wanafalsafa, wanasema your daydreaming cannot let you go anywhere. Ndoto zako za mchana haziwezi kukufanya ufike popote, but only your actions will, isipokuwa matendo yako ndio yataweza kukufikisha unapotaka kwenda. Na Mwenyezi Mungu anasema Subhanahu wa Ta'ala, anasema hivi, i'malu, fanyeni kazi, fasayara Allahu a'malakum. I'malu, fanyeni kazi, hakika Mungu atayaona matendo ya kazi yenu na atalipa. Patriotisme oblige, uraia na uzalendo unalazimisha. L'Islam oblige, Uislamu wetu unatulazimisha kwa sababu alhubbu lwatani min aliman, kupenda nchi yako ni miongoni mwa imani. Wabillahi tawfiq walqadri kifaya wa hadha, salamullahi alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nadhani tumemsikia amemaliza vizuri, na watu wamemsikia tu mwanafalsafa basi ndo ameamka mwanafalsafa, lakini alhamdulillah ametumia dakika zake vizuri. Sisi tuliobakia sawa na muda, angalau tutatumia kama salamu. Gari zimeenda kuletwa ili tupate ule uwepesi kwa watu ambao wataenda sokoni kuemelea waume zao, watakuwa wameenda mabachela, mwe hamna shida, mwe msubiri mama aivishe mkatengeneze. Lakini inshallah Mungu akujalieni, akupeni ndoa njema
Amin.
na wapeni wachumba waliokuwa wema. Sio kwamba hamna wachumba, mna wachumba wa inshallah. Sa Mungu awabadilishe. Kwa sababu Sheikh amesema matendo yako. Umesikia maana ya matendo? Sasa hao wachumba wa inshallah wakiwa wa kweli, tunapiga mpunga hapa. Unaona, nimpatie ndugu yangu atoe tu salamu na wengine, alafu nizungumze ratiba yetu, na wakati gari zitakuwa zimefika. Kiongozi ni Abdul ambaye ni mmoja katika wanaharakati, atakuwa na siku maalum pia naye ya kuja angalau kufafanua, kujieleza shirika lao wanafanya nini na mipango yao kwa ujumla. Kwa hiyo sawa na muda, ndugu yangu, tuomba uitumie tu kama nafasi ya salamu ili tuende na ratiba zingine inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ningependa nitumie na dakika moja, sijui kiongozi.
Inshallah.
Nilikuwa ni kutoa shukrani za dhati katika kiongozi wetu Hamza Mahane katika juhudi anayoifanya na wanamemba wa kundi lake au kundi lenu Al Huda. Tunawashukuru sana na ningependa kutoa shukrani zangu kwa konferansi wa kwetu, mwalimu wa siku hii, kuwa mada yake ni nzuri na imetufundisha mambo mengi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Bila kupoteza muda, pia yupo hapa ndo imamu au niseme miongoni katika watu wa karibu na msikiti pia ametupokea. Takuwa si picha nzuri mpaka tukamaliza asiseme hata angalau hata salamu tu, sawa na muda. Na tutakuwa na muda mzuri sana ambao tutauandaa kama mgeni rasmi, kwa sababu kila Jumamosi huwa tunaalika wageni wanakuja. Leo tumemleta Sheikh wetu, wiki ijayo mwezi wa 6 tunapanga barnamiji ya mwezi mzima, angalau kutafutia hata siku moja ukaja ukajumuika nasi katika kuweza kukumbushana, kwa sababu tukiwa na imani yote tunayoyafanya tunatengeneza matendo mazuri ambayo tutakayokwenda nayo kaburini. Hakuna hata miongoni mwetu ambaye atasema yeye hatokufa. Sisi wote tutakufa kwa wakati wetu, lakini mbora ni yule ambaye anayekwenda na matendo mazuri. Ndugu yangu, itumie nafasi kama ya salamu wakati gari zitakuwa ziko hapo nje. Dada zangu wao wamepata fursa ya kwenda nyumbani mapema inshallah. Tumsikilize.
Sheikh Sifu kidogo sijui kitu
Haya, tumsikilize hapa.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi sharrafa al-anama bit-tauhidi wal adabi al-karim al-fadil, thumma as-salatu was-salam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina mustafana Muhammadin ibn Abdillah salawatullahi wa salamuhu alayhi huwa wa ala alihi wa ashabihi ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين.
Sallallahu alaihi wasallam.
أما بعد، أحبتي في الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى، فإن الجنة هي دار المتقين، كما قال تعالى: مثل الجنة التي وعد المتقون. وقد سئل النبي صلى الله عليه وسلم عن أكثر ما يدخل الناس الجنة، فقال صلى الله عليه وسلم: تقوى الله وحسن الخلق. Baada ya kumshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye alimpa heshima mwanadamu na akampa utukufu na cheo kwa kupitia mwanadamu kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Na jambo la pili, Allah akampa heshima mwanadamu na utukufu na kumuinua kwa mwanadamu kuwa na tabia zilizokuwa njema, akhlaqi ambazo tulizofunzwa katika Al-Qur'anul Karim na katika mafunzo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tunasema ya kwamba mwanadamu yoyote ambaye atakayekuwa hamtambui Allah na hana tabia zilizokuwa njema ambazo watu wananufaika kupitia yeye, ni kwamba hatokuwa na heshima hapa duniani na mpaka kesho akhira. Ahibati fillah, pia tunazitaka sala na salamu au rehma na amani zimmiminikie kipenzi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, pia na ali zake na masahaba zake na wote watakaoshikamana na mwenendo sahihi aliyokuja nao Mtume sallallahu alayhi wasallam hadi siku ya mwisho.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala na sisi atujalie tupate bahati ya kufariki hali ya kuwa tuko Waislamu wazuri na kufariki hali ya kuwa tumeishi katika sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Naihusia nafsi yangu na kuzihusia nafsi zenu tumche Allah subhanahu wa ta'ala.
Jalla jalaluhu.
Hakika hiyo nyumba ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kaiandaa, ambayo ni pepo, si vinginevyo ni kwa ajili ya wale ambao watakaomcha Allah subhanahu wa ta'ala. Amepatwa kuulizwa Mtume ni mambo gani ambayo huwa ni sababu mara nyingi ya kumuingiza mtu katika pepo ya Allah. Akasema mambo mawili: kumcha Allah na mtu kuwa na tabia zilizokuwa njema. Ni kwamba sawa na muda ambao kiongozi ametupa, kwanza tunatoa shukrani kwa shekhe wetu ustazi kwa mada yake ambayo tulioifuatilia kwa umakini na bila shaka tumepata faida ndani yake. Na hivi visa ambavyo tunavyopigiwa, tunaambiwa ya kwamba sawa na yale ambayo yaliyojiri kabla yetu. Hii ni sunna ya Qur'ani na pia ni sunna ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala alipokuwa akimzungumzia mtume kisa cha Nabii Yusuf, alimwambia laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab, kwa hakika imekuwa hivyo visa ambavyo ni historia mnazipata huko. Allah kuzungumzia kwamba ni labda ni starehe tunafurahi, bali alimwambia mtume na kusema ya kwamba ndani yake kuna mazingatio kwa hivyo visa ama kwa hizo historia ambazo unazozipata wewe kwa hao ambao waliokuwa kabla yako. Tumenufaika kwa mengi na tunamwomba Allah amjalie ustazi wetu aendelee kuitumikia dini hivyo hivyo, kufichua mambo ambayo yaliyosahaulika kwa Waislamu. Na pia nikitoa shukrani kwa ustazi wetu Hamza, kwa kweli sawa na kazi ambayo anayoifanya na pia na wenzake, kazi ambayo wanayoifanya mfanye na mkitegemea malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ambayo mliotufanyia kwetu hapa msikitini, hatuna cha kuwalipa isipokuwa malipo mtakuta kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii kazi watu labda wanaweza wakaiona ni kazi ndogo, lakini kwa Allah ina ujira uliokuwa mkubwa, na hayo ameyathibitisha Allah katika Qur'an, wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, na yale yote ambayo mnayoyatanguliza kwa ajili ya nafsi zenu, tajiduhu inda Allah, mtayakuta kwa Allah. Allah akazungumzia yatakuwa na hali gani? Huwa khairan wa a'zama ajra, yatakuwa na kheri na ujira uliokuwa mkubwa. Na Mtume akatufundisha kwamba jema yoyote, wema wote ambao utakaofanya usiudharau, japokuwa utakuwa ni mdogo. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tahqiranna min alma'rufi shay'an, usidharau katika kufanya wema jambo lolote lile. Kisha huku mwisho amekuja akaleta shay'an, Katika ufasaha wa lugha ya Kiarabu inaitwa ni nakira. Hii shay'an Allah kuweka ashay, angeweka alif na lamu ingekuwa ni madogo, lakini ingekuwa ni jambo maalumu linafahamika, lakini Allah kutumikisha shay'an bimaana jambo lolote lile, liwe ni lidogo liwe ni likubwa, usizarau katika kulitenda. Na bila shaka haya ambayo mnayoyafanya, tunawaambia kwamba zidisheni juhudi kwa kuitafuta hiyo pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bila shaka masahaba kama walipambana na kupigania hii dini ni kwa sababu ya kutafuta pepo. Hivi leo Allah tuteremshie wahi na kutuambia kwamba msali, mtoe sadaka, muache, mtaingia peponi. Bimaana hizi kazi zote mtazifanya, tunazifanya kwa sababu ya kutumikisha kauli ya kusema inna ghayata kulli muslimin hiya dukhulul janna, hakika malengo ya kila Muislamu na matamanivu ambayo iko nayo hapa duniani ni kesho aipate pepo. Amekuja mwanamama mmoja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Mtume, inni ya Rasulullah, inni usra'u wa inni atakashafu, ewe Mtume wa Allah, mimi niko na maradhi ya kuanguka anguka, bimaana tunaita kifafa kwa lugha yetu hii ya leo.
Wasallam.
Kisha akamwambia Mtume wa inni atakashafu, na pia ninapoanguka, kinaponipiga kifafa huwa ninafulama, manguo yote yanatoka, ninapata aibu mbele ya watu. Fad'u Allah ta'ala li, niombee kwa Allah aniondolee haya matatizo. Lakini tazama Mtume alichomwambia mwanamama huyu, akamwambia inshiti sabarti walakil janna, ikiwa utataka fanya subra na ndo pepo. Wa inshiti da'autu Allah ta'ala an yuafiki, na ukitaka mimi nitakuombea dua kwa Allah akuponye. Tazama gisi walivyokuwa kipupia pepo na kufanya kwamba hapa duniani ni mambo tu ya kupita, afadhali apate matatizo ila aipate tu pepo. Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yule mama akamwambia Mtume, asbiru ya Rasulullah, nafanya subra, lakini niombe kwa Allah kitakapokuwa kikinipiga hichi kifafa changu kinipige lini ipate pepo, lakini kitakapokuwa kikinipiga niombe kwa Allah alla yatakashafa, haya matatizo ya kufulama mbele ya watu tu ndo yaishe, lakini kiendelee kinanipiga. Fadaa laha, Mtume akawa alimwombea dua na ikawa ni sababu ya huyu mwanamama kuipata pepo. Kwa hiyo ni mitihani mingi ambayo mnayoipata, sawa na gisi tunavyopata commentaire. Kuna wakati mkikosea kama wanadamu wanawashambulia, lakini mnajitahidi hata katika maneno huwa mnatumiaga maneno mazuri. Kama kuna siku waliwahi kutuma, nikamsikia ustazi anasema pale ambapo tutakapokosea mnaweza mkatuongoza na sio kuzagaza aibu mbele ya watu. Hii ni mitihani ambayo mnayoipata na ni subra inabidi mfanye kwa sababu ya kuitafuta tu hiyo pepo. Mjitahidi kupambana, kazi yenu iendelee, muendelee sawa na haya matatizo ambayo mnayoyapata. Allah subhanahu wa ta'ala atawawekea wepesi. Anasema Allah, fa inna ma'al usri yusra, pamoja na uzito wepesi huko nyuma unakuja na malipo mtakuta kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Barakallahu fikum wa ahsana Allahu ilaykum fi mizani hasanatikum.
Amin ya Rabbi. Ameongea maneno machache lakini ndani yake ana ujumbe mkubwa sana. Kama umetuliza akili zako katika yale ambayo ameyazungumza, mimi kama nafasi ya kiongozi nishukuru kwa nasaha za pande zote mbili, kuanzia upande wangu huu na upande wangu huu. Mi kukuombeni jambo limoja tu, gurudumu ile ambalo tunalolibeba sio la Al Huda tu peke yake, ni la Uislamu kwa ujumla. Kwa hiyo pale ambapo patatokea kama nasaha, fikra, si hatunaga kiburi na hatunaga muda wa kupambana na mtu. Hautaonaga si tumewasha kamera eti tunashambuliana na mtu. Na Allah atukingi katika hilo. Na ndio maana huwa nawasisitiza sana dada zangu na mama zangu, kwa mitihani ya aina yoyote watu wasikunjiani ngumi wakaenda kupigana, kwa sababu sisi wote tunachokifanya tunategemea malipo ni kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haina haja ya kupigana wala kutofautiana, lakini tukiwa tuna imani kwamba safari yetu ni hii ambayo tunayokwenda nayo, na mpaka hapa ambapo tumefikia tumekutana na mengi na tutakutana na mengi zaidi hata ya haya ambayo tumekutana nayo, lakini subra na kutazama tunapoelekea tutafika.
Al Huda.
Mwongozo kwa jamii.
Mwongozo wa jamii.